Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ambaye ndo naleta matangazo haya tangu saa 12 asubuhi. Tuko hapa kukuletea masuala mbalimbali. Hivi sasa ni wasaa wa mada ya siku na kwa wakati huu tutaangazia utafiti uliofanywa na shirika la Umoja wa Kimataifa linalohudumia watoto UNICEF kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu. Walifanya utafiti na kuangazia watoto walio nje ya shule, programu mbalimbali walizoanzisha katika kutafuta changamoto hiyo ili kusaidia watoto hao ambao wako nje ya shule. Katika kujadili matokeo ya tafiti hasa kwa kina kuhusiana na watoto walio nje ya shule, ninaye Ayubu Kafyulilo, mshauri wa masuala ya elimu kutoka shirika la Umoja wa Kimataifa linalohudumia watoto. Karibu sana.
Asante sana wanashe.
Habari za asubuhi.
Nzuri sana.
Kongamano linaendaje kwanza? Kigoda cha kitaaluma cha Mwalimu Nyerere.
Kongamano limeenda vizuri, tulikuwa na mjadala mpana kuhusu watoto walio nje ya shule, watoto ambao wapo katika ajira za utotoni. Nafikiri tumejadili kwa mapana sana.
Kwa upana sana.
Ndio.
Tumependa ile mada yenu hasa kuhusiana na masuala ya elimu na hasa katika kipengele hiki. Tukasema iko haja ya kuja kuweza kupata ufafanuzi kwa kina kuhusiana na utafiti huu ambao umefanya.
Sawa kabisa.
Hebu tueleze kuhusiana na matokeo ya utafiti huu ambao umefanya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto kwa kushirikiana sasa na Wizara ya Elimu.
Ya, kwa ujumla naweza kusema huu ni utafiti ambao umefanywa na Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na shirika la kuhudumia watoto UNICEF, kwa sababu UNICEF hawafanyi wenyewe utafiti, wanafanya wanakuwa ni washirika wa maendeleo wa Wizara ya Elimu.
Ndiyo. Sawa, sawa.
Kwa hiyo utafiti huu umefanyika mwaka 2015, kati ya 2015 mpaka 2016, na ulilenga kutafuta idadi ya watoto walio nje ya shule ambao hawako shuleni, hawako shule ya msingi wala hawako sekondari, na kujaribu kutafiti, kuangalia wako wapi na kwa nini hawako shuleni na wanafanya nini, na zaidi ya yote kinaweza kufanyika nini ili kuwafikia hawa watoto.
Na wanafanya nini? Sawa sawa.
Na katika utafiti huo ilionekana kwamba kuna watoto takriban milioni 3.5 ambao wana umri wa kuwa shule kati ya miaka 7 mpaka miaka 17, lakini hawapo shuleni.
Sawa.
Na kati ya hao watoto milioni 2 walikuwa ni wenye umri wa kuwa shule ya msingi, na watoto milioni 1.5 ni wale wenye umri wa kuwa sekondari. Hawa wote hawakuwapo shuleni. Na huu utafiti wakati wanafanya tathmini ya hizi data, taarifa hizi, walitumia matokeo ya sensa. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kile ambacho kimekusanywa kutoka kwenye sensa. Sasa swali lilokuwa linafuata sasa, kwa nini hawako shuleni? Wako wapi?
Wako wapi? Na wanafanya nini?
Na wanafanya nini?
Hayo ndio maswali ambayo mliyatengeneza katika utafiti.
Haya ndio yalikuwa maswali makubwa ambayo ya kujiuliza katika huu utafiti.
Sasa.
Kwa hiyo kulikuwa kuna sababu nyingi za kwa nini hawako shuleni. Kuna sababu kubwa zaidi, walio wengi wanaona kwamba wanaangalia, wanaona kama elimu haina thamani. Kwa hiyo wale wanaoona kwamba kwenda shuleni na kubaki nyumbani tofauti yake ni nini? Labda wengine wanafanya mrejeo wa aliyeenda shule na ambaye hajaenda shule, labda kama ni kijijini, mwingine amesoma mpaka form 4 au amesoma amemaliza form 6, hafu yuko pale kijijini, hafu kuna mwingine hakuwahi kusoma, anafanya mambo tayari, anafanya biashara na kadhalika.
Sasa.
Ikawa inaonekana sasa kuna watu ambao hawaoni thamani ya shule, kwa hiyo hawana motisha ya kwenda shule. Kulikuwa kuna sababu zile zinazotokana na hali ya uchumi, umaskini, kwamba mzazi anaona gharama zile ambazo sio gharama za moja kwa moja, kwa sababu serikali imeleta huu mfumo wa elimu bure.
Mfumo wa elimu bure.
Sasa elimu bure, lakini kuna zile gharama zisizo za moja kwa moja, uniform na nini. Kuna baadhi ya wazazi hawaziwezi. Kwa hiyo hawa nao mtoto anajaribu kwenda shule akiwa hana uniform kama walivyo wenzie, anaona kama yeye yuko tofauti, kwa hiyo anaanza na yeye kuona kwamba shuleni hakuvutii. Kukawa kuna, kwa hiyo umaskini wa familia ulikuwa ni changamoto kubwa sana. Unavokuja huku juu sasa, kwa sababu kwa kiasi kikubwa labda huku shule ya msingi ndio kuna changamoto na kuna hii shida ya umaskini, lakini unavokuja huku juu kuna tatizo lingine kwa wasichana kupata mimba, kuna kuoa au kuolewa kabla ya wakati, Kuna matatizo ya familia kutengana. Kwa hiyo familia zikitengana, unakuja kuona kwamba mzazi mmoja anatakiwa ndio abebe jukumu la kumsaidia mtoto aende shule, lakini hafanyi hivyo kwa sababu pengine ushirikiano ule umekosekana, kwa hiyo support kwa mtoto inapungua.
La kulea familia.
Kwa hiyo kuna wale wananii watoto ambao wameshindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya hiyo kufarakana kwa wazazi.
Sawa sawa.
Lakini sasa labda pengine naweza tukasema tujiulize sasa wameenda wapi baada ya kuacha shule? Ndio wengi sana wamejiingiza kwenye biashara ambazo sasa unakuja kuona kwamba mtoto anafanya biashara ambayo haiendani na umri wake. Ndio wapo kwenye vituo vya mabasi. Wengine wapo kwenye migodi, wengine wapo kwenye kilimo, hasa kwenye kilimo. Kwa mfano kilimo ndio kina watu wengi sana. Kwa vijana walio wengi hao wakishaacha shule katika umri ule ambao anatakiwa kuwa shule, kazi ambayo ni rahisi zaidi kwake kufanya ni hiyo ya kufanya shughuli za kilimo. Na baadhi wapo kwenye shughuli za misitu hii, kukata mbao na kadhalika.
Iringa huko.
Iringa.
Sasa kwa nini utafiti umekuwa 2015, 2016 na hivi sasa tuko 2019?
Nafikiri hili ni swali zuri sana. Kwa hiyo tunachokifanya sasa ambacho serikali sasa inafanya ni kama kujaribu sasa kufanyia kazi matokeo ya utafiti, kwa sababu utafiti ulifanyika 2015 16. Shughuli ya kuanza kutengeneza program za kushughulika na haya na hili tatizo zilianza kutengenezwa kuanzia 2017 18. Kwa hiyo hata sasa tunaendelea kuongelea utafiti ule kwa sababu ule utafiti ndio unaoelekeza nini sasa ambacho kiendelee kufanyika kwa ajili ya kusaidia watoto wengi waende shule.
Sawa.
Na ukiangalia hata hii mpango wa elimu bure kwa kiasi kikubwa ni kutaka tu kushughulika na hili tatizo la watoto wengi ambao hawaendi shuleni. Naweza nikakupa mfano mmoja. Mwaka 2015 watoto waliokuwa wanajiandikisha darasa la kwanza walikuwa ni kama milioni 1.5 tu. Lakini mpaka kufikia 2017 watoto zaidi ya milioni 2 wanajiandikisha darasa la kwanza.
Sawa.
Kwa hiyo unaona tofauti ya miaka miwili tu ile 2015 mpaka 2017 tofauti imekuwa zaidi ya 500,000 na kitu watoto wameongezeka. Kwa hiyo ina maana kwamba kuingiza elimu bure kumefanya mabadiliko makubwa sana hapo. Na hapo ndipo tunapoona kwamba kumbe matokeo ya utafiti ambayo yanaonyesha kwamba watoto wengi wako nje ya shule na namna ambavyo serikali inachukua hatua inaendana na uharaka wa kulimaliza tatizo. Lakini sasa kwa bahati mbaya halijamalizwa kikamilifu kwa sababu bado tena tunaona tafiti za miaka takwimu za elimu za mwaka 2017 kwa mfano zinaonyesha kwamba kuna vijana karibu milioni 2.5 bado wako nje ya shule.
Sawa sawa.
Vijana ambao walitakiwa kuwa shuleni, kwa mfano wa umri wa kuanzia miaka 14 mpaka 17. Na ukiangalia kwa kiasi kikubwa ni kwamba hawa ni vijana wale ambao wengi wamemaliza darasa la saba lakini hawajaweza kuendelea na masomo ya sekondari kwa sababu jinsi mfumo ulivyo. Wale kutoka wale vijana wanaoingia darasa la kwanza mpaka wanaokuja kumaliza darasa la saba kuna karibu vijana kuna asilimia karibu 20 hivi ya vijana kati ya wale walioingia ambao hawamalizi shule. Kwa hiyo ina maana hawa wote wanapotea mahali fulani, wanafikia umri wa kwamba ni umri wa kuwa sekondari lakini hawajafikia hapo kwa sababu hata shule ya msingi yenyewe hawajamaliza.
Wasiwasi wangu mimi na hata watazamaji wangependa kufahamu kwamba sasa matokeo ya tafiti ambayo mtakayotoa ambayo umesema bado ipo katika kuchakatwa.
Nani utafiti ule matokeo yake yalishatoka tayari, yalishatoka mwaka 2017.
Yalishatoka.
Utafiti umefanyika 2015 mpaka 16, matokeo yalitoka 2017. Sasa kinachofanyika saa hizi ni kutengeneza program kwa ajili ya kujaribu kushughulika sasa na matokeo ya utafiti.
Hivi sasa.
Hivi sasa.
Hivi sasa umesema matokeo yalileta watoto milioni 3 na kitu hivi.
Na nusu.
Na hivi sasa mnatengeneza sasa ule utaratibu wa kuhakikisha mnawasaidia hao watu milioni 3 na kitu.
Ndio.
Iweje sasa hivi sasa mtengeneze wakati kuna muda ambao uko hapa mkubwa tu
ambao unaonekana kama kulikuwa hakufanyiki kitu.
Kulikuwa kufanyiki kitu. Na sasa tutakuja pale kutengeneza kitu ambacho kitakuwa hakileti matokeo yale ambayo mnatarajia kwa sababu ya muda huu ambao mmeuacha hapa.
Kwa sababu serikali inaendelea kukusanya takwimu za elimu za kila mwaka. Na kwa hiyo kwa mfano kwenye takwimu za elimu zinazoendelea mpaka sasa, ukiangalia idadi ya watoto wenye umri wa kuwa shule ya msingi waliokuwa nje ya shule imepungua sana. Lakini idadi ya vijana sasa ambao walikuwa wanatakiwa kuwa na umri wa kuwa sekondari ndio iliongezeka. Kwa hiyo unaona kwa mfano kwenye utafiti nilikwambia mwaka 2017 18 wakati 16 15 16 wakati utafiti unafanyika, vijana waliokuwa nje ya shule walikuwa ni milioni 1.5 wenye umri wa kuwa sekondari. Lakini sasa mpaka sasa matokeo ya mwaka 2017 ya takwimu za elimu yanaonyesha wameshafika milioni 2 na kidogo. Kwa hiyo ina maana kwamba serikali imewekeza sana vizuri sana huku kwenye shule ya msingi na kwa kweli imepunguza sana idadi ya wale watoto waliokuwa nje ya shule ambao walikuwa karibu milioni 2 huko mwanzo. Sasa inawezekana wamebaki kama 300,000 tu ambao wanakosa elimu ya msingi. Lakini sasa kule sekondari sasa ndio huko ambako bado tuna changamoto kwa sababu wengi bado hawamalizi kwanza darasa la saba, halafu sio wote wanaochaguliwa kwenda sekondari. Hata wakifika sekondari ni wachache wanaoenda mpaka wamalize mwisho. Kwa hiyo unakuja kuona kuna kundi kubwa hapa linabaki nje ya shule. Na hapo sasa ndipo ambapo serikali sasa ni maana nilikuwa naendelea kuelezea kwamba kwa nini ule utafiti bado ni muhimu, kwa sababu serikali inaendelea kufanya mambo mengi kwa kushirikiana na UNICEF na mashirika mengine. Kwa hiyo serikali sasa imekuja inatengeneza sasa program mbalimbali za vijana sasa. Kwa hiyo unaona kuna program za hizi, kwa mfano qualifying test ziliwahi kuwepo tangu huko nyuma, pengine hazikuwa na mkazo sana, lakini sasa unakuja kuona kwamba kuna nguvu zaidi inawekezwa. Lakini kuna program ambayo imetengenezwa sasa ambayo ni ya inaitwa Integrated Program for Out of School Adolescents, MECHAVI, elimu changamani kwa vijana walio nje ya shule. Yenyewe inawaangalia vijana walio na umri kati ya miaka 14 mpaka 19, ambao wengi ndio hawa ambao wanasema milioni 2 na kidogo wako nje ya shule kwa sasa kulingana na takwimu za elimu. Yenyewe imejielekeza katika kutoa elimu ya ufundi, ujasiriamali, stadi za maisha na kusoma na kuandika kwa wale ambao hawakuwahi kusoma kabisa. Na ukiangalia kwa kiasi kikubwa ni kwamba hawa vijana waliokosa fursa ama ya sekondari au waliacha shule huku katikati walikokuwa shule ya msingi, hawana kitu kingine chochote cha kufanya, na kimsingi ndio hawa wanaoingia kwenye ajira ambazo sio rasmi na ajira hatarishi, kwa sababu hawana stadi yoyote ambayo ina uwezo wa kuwafanya wajitegemee.
Sio rasmi. Ya kuwasaidia.
Hawakuwahi kusomea ufundi wowote. Kama walisoma shule ya msingi, basi walisoma yale masomo ya kitaaluma, Kiswahili, Kiingereza, hesabu na kadhalika, na kuandika.
Na kuandika.
Kwa hiyo hawajapata ile elimu ambayo inaweza kumfanya akitoka hapo, hata kama hajaendelea na masomo, aende akajitegemee. Tunaongelea uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda unahitaji kazi za mikono ambazo zinaweza kumsaidia. Yaani tunataka mtu ambaye ana utaalamu wa kufanya kitu. Sasa kwa hiyo IPOSA hiyo MECHAVI inawaandaa vijana hawa ambao wamekosa fursa kuweza kujenga stadi za kujitegemea. Wanajifunza vitu mbalimbali vya ufundi ikiwemo ushonaji, ujenzi, ujenzi wa majengo useremala, mambo ya utaalamu wa mapishi kama vile uandaaji wa keki na kadhalika. Wanajifunza utengenezaji wa sabuni, utengenezaji wa mafuta ya kupaka, ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa stadi mbalimbali za tangu kilimo, misitu, maisha ya kila siku na ufundi mwingine ambao unahusisha utaalamu kwa kiasi kikubwa zaidi. Na ukiangalia ni kijana yeyote ambaye ama alishindwa kuendelea na masomo ya shule ya msingi, akaacha mahali fulani, na kimsingi ameachwa na wenzie kwa sababu umri haumruhusu tena kurudi shule ya msingi, au ni kijana ambaye amemaliza shule ya msingi lakini hajapata nafasi ya kuendelea na sekondari, ambao ndio wengi.
Sawa sawa.
Na kama sio hivyo basi ameenda sekondari, ameshindwa, amefeli, au amefeli form 4 au amefeli form 2 au ameshindwa hapa katikati akaamua kuacha masomo. Na kimsingi ukiangalia kwa kiasi kikubwa sana cha vijana ambao wanapata nafasi ya Kwenda sekondari ni asilimia kama 40 tu ndio wanafanikiwa kumaliza. Kwa hiyo ina maana idadi kubwa sana ya ambao wanatakiwa waendelee na masomo hawaendelei nayo, na ndio wale nimekwambia mwanzoni hawana ufundi, hawana utaalamu wowote. Kwa hiyo ukiwaacha hawa ni shida kabisa, kwa sababu wengi watakimbilia kwenye bodaboda kwa wale wa kiume, wa kike wataenda kufanya kazi za uhouse girl, kutajaa huko.
Kuna shida, bomu litalipuka. Sasa mtaalamu, hebu tueleze kuhusiana utafiti ulijikita maeneo ya vijijini, mjini au katika nani maeneo gani hasa? Na ilikuwa ni Zanzibar au Tanzania bara?
Nafikiri ni swali Ni swali mzuri sana na ni muhimu sana. Kimsingi ule utafiti ulijikita maeneo yote. Kwa hiyo hata matokeo yanavyoonyesha yanaonyesha hali ya sehemu zote. Uliangalia maeneo ya mjini, vijijini, kiwango cha umaskini na utajiri wa familia, uliangalia wasichana, wavulana, tofauti zao zikoje. Zanzibar kulifanyika analysis kidogo ya takwimu za kule, lakini kwa kiasi kikubwa ule utafiti umeelezea zaidi hali iliyoko bara. Kwa hiyo Zanzibar na wenyewe wamefanya utafiti wao mwingine Upo.
Upo?
Zanzibar wamefanya utafiti mwingine ambao wa kuhusu vijana walio nje ya shule.
Sawa.
Najua wao hali sio mbaya kama ilivyo Tanzania bara, lakini angalau na wenyewe wamekamilisha utafiti wao. Kwa hiyo huu utafiti ukiangalia sasa, kwa sababu umeniuliza hali ya vijijini na mjini, utafiti ule unaonyesha kwamba vijijini hali ya idadi ya watoto walio nje ya shule ni kubwa zaidi kushinda idadi ya watoto walio nje ya shule mijini. Na kwa bahati mbaya wale vijana ambao wako nje ya shule vijijini ndio hao kiasi kikubwa wanakimbilia mjini sasa. Kwa sababu kule hakuna vile vitega uchumi au shughuli za kiuchumi ambazo zinaweza kuwafanya waishi akapata kipato, kwa sababu ukumbuke kwamba yani huyu amemaliza darasa la saba, yeye shule ndio imeisha hivyo.
Akapata kipato
Kwa hiyo hana lingine zaidi ya kwamba anahitaji kujitegemea, ndio imekamilika sasa hapo.
na sherehe ndio inafanyika hapo hapo sasa.
Kwa hiyo hana kingine zaidi ya kuhitaji kujitegemea, aanze kuendesha maisha yake, atunze familia na kufanya vitu hivyo vyote. Sasa kwake yeye hana kingine, ndio kuanza kuhangaika. Sasa katika kuhangaika ndio anaingia kwenye zile kazi ambazo ni hatarishi. Ndio wengine wanaenda kwenye migodi ambako kunakuwa ni hatari kwao kwa umri wao, kwa sababu kwa kiasi kikubwa wanaomaliza darasa la saba sasa wana miaka 13, 14, bado vijana wadogo kabisa. Una hata ukimwona unaweza ukadhani kwamba huyu alitakiwa labda awe bado yuko shule ya msingi, lakini ndio hivyo, umri wa kuingia shule umepunguzwa, kwa hiyo vijana wengi wanamaliza shule mapema. Sasa ndio hicho ambacho kinakuja kwamba kwa nini tunahitaji sasa angalau aende akasome ufundi hata kwa mwaka mmoja mwingine wa ziada, bali ya kwamba anapata ile study, utaalamu ule, ni nafasi pia ya kuongezeka, kuendelea kukua. Kwa hiyo anapokuja kumaliza pengine ufundi ana miaka 16 hivi, sio mbaya kuliko angeanza.
Na mikoa gani ambayo sasa imeathiriwa kwa kiasi kikubwa?
Tuna kwa Tanzania bara mkoa ambao una hali mbaya sana ni Tabora. Kwa hiyo mkoa wa Tabora kwa primary na sekondari wenyewe una idadi kubwa sana ya watoto ambao wako nje ya shule, lakini kwa mikoa mingine ni kama Simiyu, Geita, kiasi fulani Shinyanga, Singida, mikoa ile ambayo unaweza ukaiweka katika orodha ile mitano ya juu, Simiyu, Geita na Katavi kiasi fulani.
Sawa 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 sawa. Sasa hebu mtaalamu tufahamishe kuhusiana na namna ambavyo hiyo mikakati ya kuwafanya warejee katika shughuli za kama rasmi hivi.
Ndio.
Vipi mtaweza kuwajengea morali, motisha, moyo kwa mtu ambaye tayari alishaanza kuwa na katika mazingira ambayo haeleweki? Vipi mtamrudisha huyu mtu kuja katika mfumo ambao sasa utaeleweka? Huu utafiti umeonyesha njia gani mtakazotumia?
Sasa kwa ujumla jinsi hali ilivyo ni kwamba hawa vijana ambao wamekosa hizi fursa si kwamba wanafurahia, ni kwamba tu kwamba kama wakati wa kuchagua nani ni bora aendelee na mwingine abaki, yeye hakupata bahati, kwa hiyo anaumia.
Ndio. Anaumia.
Na hata wale ambao waliacha shule wenyewe, ukiangalia katika sababu za kuacha shule wanakuambia ni utoro na kadhalika. Kwa hiyo mtu anaweza kusema kwamba huyu ni mtoro, kwa hiyo Ni yeye mwenyewe tu hataki shule, lakini ukiangalia ana sababu za msingi zinazomfanya atoroke. Labda shuleni hakumpendezi, kuna viboko au hakuna chakula cha mchana,
Labda nyumbani hapa hajatengenezewa mazingira mazuri.
ndio hicho. Kwa hiyo hutasema kwamba kuna mtu anaacha shule kwa sababu anapenda kuacha shule, au kuna mtu amebaki huku mtaani alipenda kubaki huku mtaani.
Sawa.
Kwa hiyo kila mtoto ana sababu iliyomfanya awe kule na angependa sana awe shuleni.
Ana sababu. Sawa.
Sasa ile haihitaji hata kutengeneza morale. Ukishamwambia tu bwana, kuna fursa hii, watoto wenyewe, vijana walio wengi wapo tayari kuanza na kuendelea. Tena imekuwa kama vile sijui namna gani, kwa sababu katika baadhi ya halmashauri ambazo zimeanza kutekeleza hii program ya MECHAVI, idadi ya vijana waliojitokeza imekuwa kubwa kuliko uwezo wa vituo kuweza kuwachukua, kwa sababu hii MECHAVI ina kwa kiasi kikubwa inaendeshwa katika maeneo ya umma ambayo ni kama vile zile kuna zile teacher resource center, vituo vya walimu, Kuna shule za msingi za ufundi, hizi zilikuwa zinaitwa post primary technical centers ambazo zilikuwepo tangu zamani, lakini zilikuja zikafa hapo katikati kwa sababu vifaa havikuwepo.
Vituo vya walimu.
Sasa hivi ndio wanarudishia vifaa kule, na UNICEF inajaribu kuchangia hapo, maana serikali ndio inafanya sehemu kubwa, lakini UNICEF tunachangia hapo kwenye kupeleka vifaa, kununua vitabu na kuwapa mafunzo walimu ili waweze kufundisha. Sasa katika vile vituo, kwa sababu katika shule moja mnaweza mkatenga darasa moja tu la ufundi. Kinachojitokeza, pamoja ya kwamba limetengwa darasa moja, watoto wanaokuja sasa wanataka kuja kusoma hapo na ni fani mbalimbali, labda pengine tatu au nne, wanakuja kama 200 hivi, na kituo hakina uwezo wa kubeba wote hao. Maanake kituo pengine kama kingekuwa kinafikiria kuchukua basi angalau 100 ambao wataingia kwa session, kwamba wataingia wengine asubuhi, wengine mchana, wengine jioni. Lakini wakisha kuja 200 unajiuliza mara mbili mbili na waweka wapi? Kwa hiyo kwa haraka haraka tu halmashauri zilizoanza tumegundua kwamba uhitaji ni mkubwa mno kuliko hata ambavyo vile ambavyo pengine tuliwahi kufikiria ungekuwa.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwa mfano kuna halmashauri moja ina vituo vinne.
Ni halmashauri gani hizo ambazo zimeshaanza?
Kwa mfano Kakonko, kuna Mbeya wilaya, halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Hizi ni tayari ambazo zile tayari zinaendelea.
Sawa sawa.
Lakini unakuja kuona kwamba katika vituo vinne wameweza kuandikisha watoto 700. Wao wenyewe wanajiuliza hawa watoto 700 tunawekaje kwenye vituo hivi vinne tu ambavyo vina darasa pengine moja moja tu ambalo linatakiwa liwasaidia vijana.
Tunafanya.
Kwa hiyo kwa kiasi fulani tunasema, ninachokiona si tu kwamba tunahitaji kuwamotisha, ni kwamba tunahitaji kutafuta namna gani tunaweza kuwachukua wote, kwa sababu tayari wanamotisha mno, wanahitaji mno, kwa sababu kabisa mtaani hali ni ngumu, kwa sababu kama yeye hana ufundi wowote, hiyo ajira ya mtaani inatoka wapi?
Wamevutiwa wao wenyewe. Na umesema vizuri kwamba mmeshaanza na katika hizo halmashauri ya Mbeya, Kakonko na kama hizo. Fedha wanapata wapi? Fedha zinatoka halmashauri ama fedha nyie watu wa shirika la Umoja wa Mataifa mnaoshughulikia watoto ndio mnatoa fedha hizo?
Kwa ujumla ninachoweza kusema hii ni programu ya serikali. Kwa hiyo hii programu
Nyie ndio mnasaidia serikali.
kabisa. Hii programu inatekelezwa na TAMISEMI, imetengenezwa na Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, na inatekelezwa na TAMISEMI kwa kushirikiana na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Kwa hiyo walimu serikali imewaajiri, ndio wanaofundisha kwenye hivi vituo.
Sawa.
Madarasa serikali imeyatoa. Lakini pia kwa zile senta ambazo zilikuwa na vifaa tayari vifaa vile vilitolewa na serikali. Kwa vifaa vya serikali baadhi vinaendelea kusaidia. UNICEF inaongezea pale ambapo pana upungufu wa vifaa, tunanunua vifaa kuweza kusaidia. Tunachapisha vitabu kwa sababu vimetengenezwa vitabu maalum kwa ajili ya hii study. Na ni vitabu ambavyo vimepangwa kulingana na uhitaji wa mtoto. Ni somo fulani ambalo ni program fulani ambayo iko nyumbufu sana. Mtoto anaweza kusoma kwa wakati anavyojisikia. Kwa vitabu vimetengenezwa vile ambavyo vitamfanya mtoto ajisomee mwenyewe. Kwa hiyo tumesaidia utengenezaji wa vitabu na uchapishaji wa vitabu ambavyo tayari vimeshakamilika. Na tunasaidia sasa mafunzo ya walimu, kwa sababu walimu inawezekana wamesomea ufundi, kwa sababu serikali walimu walioko kwenye hivi vituo vyote ni walimu wa ufundi.
Sawa.
Lakini pengine kadri ya teknolojia inavyobadilika na mabadiliko ya ufundi, sasa hivi watu wanaongelea sofa na sio makochi. Kwa hiyo basi inabidi sasa walimu wapate Mafunzo orientation fulani ya kuwafanya wao waende na wakati. Kwa hiyo UNICEF inagharimia mafunzo ya walimu.
Sawa sawa.
Program yenyewe ni bure kabisa.
Sawa sawa.
Haitolewi hata senti moja, mtoto hatoi hata shilingi 100 kwa ajili ya mafunzo yao, kwa sababu walimu ni wanaolipwa na serikali. Yaani ni sehemu tu ya utekelezaji wa elimu msingi ile ambayo inaanzia umri wa miaka 7, 6 kwa 5 kwa sasa, tangu pre-primary mpaka sekondari. Kwa hiyo ni sehemu tu ya serikali inatekeleza hiyo sehemu.
Sawa sawa. Katika utafiti wenu ambao mmeutoa, ni nini ambacho mmekuja nacho sasa, mapendekezo ili kuondoa kuondoa matatizo haya na kuepuka kuwa na vituo kama hivi vya kutoa mafunzo?
La kwanza kabisa hatuwezi kuepuka kuwa na vile vituo, kwa sababu kwa kuepuka kwetu ndio tumeacha kundi kubwa la vijana wengi ambao wako nje ya shule.
Okay. Ndiyo.
Na hawa wote wamekuwa ni wale tunasema hawana kwa kukimbilia. Lakini kikubwa kuliko vyote tunaangalia uwezekano wa namna gani watoto hawa wasiendelee kutoka nje ya mfumo wa shule.
Sawa.
Kwa sababu kwa mfano sasa baada ya serikali kuleta mfumo wa elimu bure, si wengi sana sasa wanaokosa nafasi ya kuanza shule. Wengi wanaingia shuleni.
Wengi wanaingia shule.
Lakini akiingia anakuja anatoka tena baadaye. Hapo njiani anaanza kutoka, kuacha shule, hamalizi.
Anatoka.
Kwa hiyo kinachofanyika sasa ni mojawapo ya mapendekezo makubwa ambayo yamekuwepo ni kutengeneza mfumo ambao utasaidia watoto wasiache shule. Na namna gani unatengeneza huo mfumo? Kwa sababu kama nilivyokuambia, mtu anaambiwa huyu ni mtoro. Lakini hatujajua ni mtoro kwa sababu gani. Kwa hiyo sasa tunatengeneza mifumo ya kuwajengea uwezo watoto. Mtoto aseme kama shida yake shuleni ni viboko, aseme kwamba mimi nachapwa viboko na ninafikiri sitaweza kuendelea na shule. Ili tuangalie namna gani tunashughulika na swala la viboko ambavyo vimezidi mno vinamtesa mtoto. Kama shida yake anasema shuleni ni chakula, basi watoto waseme kwamba shida yetu ni chakula. Hatupati chakula shuleni, nashinda na njaa, sitaweza kwenda shule.
Ili shuleni papo panapikwa chakula sasa.
Sasa tuwaite wazazi, bwana wazazi, mnaona shida hii. Kwa hiyo mtoto wenu atashindwa, atakosa haki ya kusoma kwa sababu hana chakula. Kwa hiyo hii ni moja ya nani ya mkakati ambao umekuwa ukifanywa kujenga uwezo wa watoto wenyewe kujisemea na kupiga kelele kuhusu haki zao pale wanapoona kwamba hiki kinanitesa, asikimbie shule, ang'ang'anie, aseme kwamba tatizo langu ni hili, ni hili, ni hili. Sasa nataka, na nafikiri kuna program ambayo imekuwa maarufu sana siku za hivi karibuni inaitwa Tuseme. Ilianzishwa na watu mbalimbali akina Profesa Mrama na Fawe wamekuwa wakisimamia, na UNICEF tumeisupport kwa kiasi kikubwa sana katika utekelezaji wake.
Sasa.
Tuseme ni ile kwamba watoto wenyewe kwa pamoja wajikusanye, wakubaliane, waseme, watu wakae kwenye clubs, waambizane shida, wazipeleke kwa mkuu wa shule kama ndio tatizo. Lakini sio tu kwamba kwa shida zilizoko shuleni, hata nyumbani. Nyumbani ana manyanyaso, au kama hiyo ndio single parenting kwamba wazazi wamefarakana, watoto wanaanza kushindwa shule. Mtoto aseme, badala ya kuja kuwa shuleni mnyonge, aeleze ili kusudi hatua zichukuliwe.
Hebu sasa tuzungumzie madhara ya matokeo haya. Watoto takriban milioni 3.5 wako nje ya mfumo wa shule. Madhara yake ni nini katika sekta ya uchumi, kijamii pamoja na kiutamaduni?
Kwanza kabisa ni lazima tukubaliane kitu kimoja kwamba kuwa shuleni sio swala la kwamba la kupenda au kutokupenda, na ndio maana dunia nzima imetengeneza ile haki ya mtoto ambayo moja ya haki kubwa sana, haki za mtoto zile, moja ya haki kubwa sana kwenye CRC ni elimu.
Ndiyo.
Ni haki kila mtoto kwa namna yoyote ile itakavyokuwa, ni lazima apate haki yake ya kupata elimu.
Sawa sawa. Sawa.
Sasa kwa nini kumekuwa na hii haki? Ni kwa sababu kwa kuwa tu kwenye elimu kunatoa nafasi ya mtoto kusocialize, yani ile kujichanganya na watu, kujifunza namna ya kuishi na watu wengine wa umri wake, wakubwa zake, na ile hata kuelewa nini kinatokea upande mwingine ambacho kwetu hakipo. Kwa hiyo hili linasaidia kujenga zile stadi za maisha za mtoto. Kwa hiyo mtoto anaweza kujenga ule uelewa wa namna gani naweza kuishi katika jamii, nitafiti vipi na nitashirikiana vipi na jamii. Lakini kwa kuwa na watoto milioni 3.5 nje ya shule, Hata kama ingekuwa kidogo ya hiyo, yani watoto wachache tu wanaokuwa nje ya shule tayari mnabeba mzigo wa umaskini, kwa sababu kwa kiasi kikubwa tafiti zilizo nyingi zinaonyesha kwamba wengi ambao walishindwa kwenda shule na hasa ambaye hajaenda shule kabisa, huwa ni ngumu sana kuja kujikwamua kimaisha. Kwa sababu, na sababu moja wapo ndio kama ambayo nimekuambia, hana ufundi wowote, hana utaalamu wowote. Kwa hiyo yeye maisha yake yanakuwa ni ya kuvizia, afanye kibarua cha kulima leo, kesho aende akashirikishwe kuingia kule mgodini, sijui kutoa nini mchanga, kesho aende akafanye kazi kwenye mashamba ya chai au mashamba ya tumbaku na kadhalika, kwa sababu hana utaalamu ambao utamfanya aajiriwe mahali ambapo patampa kipato. Kwa hiyo atakuwa yeye mara nyingi ni kibarua. Na unakuja kuona kwamba hata tungekaa hapa tuchukue kijana ambaye amemaliza chuo kikuu au form 4 tukamweka na kijana ambaye hakuwahi kwenda shule au hata wa darasa la saba, wote wakaanza biashara hapa, kuna uwezekano mkubwa zaidi huyu kijana ambaye ana elimu kidogo akawa na upana zaidi wa kuelewa anaweza kufanya nini, namna ya ku network, kukutana na watu mbalimbali, kujiuliza huku na kule, kwa sababu tayari ameshajengewa mazingira yale ya kuzoea kuwasiliana na watu mbalimbali. Lakini yule ambaye hajaenda shule, maanake yeye hata ile kiwango cha mawasiliano na watu mbalimbali ili kuweza kujijenga kiuchumi kinakuwa kipo chini. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kwanza kwa kuto kupeleka watoto wote wa kuto kwenda shule tunatengeneza wimbi kubwa la umaskini pia. Halafu pili, tunavyoongelea maendeleo ya kiuchumi, ya kijamii na ya kisiasa, bado tunarudi tena kuangalia hawa vijana kwamba tunasema siku zote vijana ndio nguvu kazi ya taifa.
Sawa sawa.
Sasa kama una nguvu kazi ya taifa ambayo haina mwelekeo, ndio inatumiwa kuomba, maana wengi ndio utakuja kukutana nao kwenye magari wanaomba, inatumiwa kuiba, hawa wakabaji na kadhalika, then unatengeneza tayari taifa ambalo pia linahatarisha amani.
Sawa sawa.
Katika tafiti nyingi inaonekana kwamba ni rahisi zaidi kumshawishi mtu asiye na kazi au mtu ambaye yuko mtaani kufanya hata fujo mahali popote kuliko kumshawishi mtu ambaye yuko ana shughuli yake ya kiuchumi ambayo iko serious. Ukienda ukamshawishi mtu ambaye ana duka lake pale Kariakoo, funga duka leo uende ukafanye fujo mahali fulani, atakwambia bwana, mimi nishindwe kuingiza kipato changu.
Hawezi kuelewa. Hawezi.
Lakini aliyeko mtaani kwa kiasi kikubwa ataleta fujo. Kwa hiyo hata ndio maana yake.
Anaona hana cha kukosa.
Kwa hiyo hata katika uimara wa kisiasa tunahitaji watu wote wawe na shughuli ya kiuchumi ya kufanya. Na ndio maana kuwekeza kwenye elimu kwa mfano ya ufundi ni kitu muhimu sana, kwa sababu hatuwezi kuacha hawa vijana wote waendelee kuachwa pembeni kila siku.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mtaalamu Bwana Ayub Kafyulilo, unatueleza vyema sana masuala haya ya watoto na hasa hao ambao wako nje ya nani.
Kafyulilo.
Kwa ujumla watoto hawa milioni 3.5, mlipopata matokeo haya unapata taswira gani sasa?
Kwanza ulikuwa ni mshtuko. Hilo la kwanza. Kwetu sisi sote lilikuwa ni mshtuko, na hata kabisa pamoja na serikali.
Nyie pamoja na wizara
Na ninafikiri baada ya utafiti ule wa kwanza, matokeo ya kwanza kutolewa, waziri mwenye dhamana aliagiza ufanyike utafiti mwingine mdogo kuthibitisha, kuhakiki kama haya matokeo ni sahihi.
kwa ajili ya kuhakiki ni sahihi.
Kwa sababu sisi wote tulikuwa hatudhani kwamba ingeweza kuwa ni kiasi kikubwa kiasi kile. Na kimsingi tunafikiri kwamba serikali inajitahidi sana kuwekeza vya kutosha kwenye elimu. Lakini kuna changamoto nyingi sana za kimazingira. Unajua Tanzania ni pana sana.
Sawa.
Na bado watu wanarudi kwenye vijiji vyao vya zamani. Nyerere aliwakusanya kwenye vijiji vya ujamaa ili angalau wapate huduma zile kirahisi. Lakini sasa kuna wale wengine ambao bado ni wana uchumi wa kuhamahama. Kuna wale ambao wanarudi mbali kule ambako watoto hawawezi kusafiri kuja shuleni. Na maana yake kwamba watoto wanatakiwa waanze shule wakiwa na umri mkubwa kidogo, kwa sababu akiwa mdogo hawezi kutembea umbali mrefu kwenda shule. Na akianza akiwa na umri mkubwa, maana yake huyu atakuja ataacha shule katikati, maana atajikuta yeye ni mkubwa kuliko alionao darasani. Kwa hiyo saikolojia inamuona, anaona mimi kufanya kusoma na watoto wadogo ni changamoto. Kwa hiyo hii hali ya mabadiliko ya kiuchumi na utaratibu wa watu kuendelea kutafuta mali na nini na kadhalika, lakini pia kuongezeka kwa idadi ya watu. Shule hazina uwezo tena wa Chukua ile idadi ya watoto ambao ilikuwa inaweza kuchukua mwanzoni. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba darasa moja ambalo litakiwa liwe na wanafunzi pengine 40 au 45 sasa lina wanafunzi 120. Kwa hiyo mtoto anaenda darasani tangu kipindi kinaanza mpaka kinaisha au mpaka jioni, tangu ameingia asubuhi, hata mara moja mwalimu hata hajamfikia akamwambia fulani, wewe hebu sema, jibu swali hapo. Kwa hiyo anaweza kakaa darasani muda wote wa kipindi Hajamuona mwalimu au anamuona tu kule ubaoni, lakini hata hiyo habari ya anashirikije haipo, kwa sababu wale watoto katika umri fulani anahitaji ile motisha ya mara kwa mara, uende ukamuonyeshe kwamba unamjali we mwalimu, upo karibu naye, umsimamishe ajibu swali.
Hajamuona mwalimu.
Sasa watoto 120, hata kama ungekuwa we ni mwalimu wa namna gani, kwa kipindi cha dakika 40 utawezaje kuwafikia watoto wote? Vinginevyo utamaliza dakika ukafikia watoto 40 tu na hujamaliza. Sasa haya yote ni moja ya changamoto ambazo zinajitokeza kwa maisha sasa, jinsi maisha yanavyobadilika, ndio tunapokuja kuona kwamba sasa kama kuna changamoto shuleni, kuna changamoto kwenye jamii, nyumbani, kwenye familia.
kuna changamoto nyumbani, familia,
Sasa kwa vyovyote vile lazima tufike huku tuliko. Kwa hiyo tunatakiwa sasa tuanze kuangalia namna gani tunashughulika na hizi zote, kushughulikia matatizo yaliyoko shuleni ambayo naona jitihada kubwa tu zinafanyika sasa. Kwa mfano, mwanzoni ilikuwa watu wazazi wanatakiwa wachangie sehemu kubwa ya fedha, sasa serikali inatoa, angalau itapunguza kidogo.
Madawati
Madawati yanatengenezwa, angalau sasa watoto wale waliokuwa wanaona wakienda shule wataenda kukaa chini, sasa angalau ana mahali pa kukaa kidogo hivyo
umbali ule kutoka shule mpaka nyumbani.
Sasa umbali na wenyewe serikali imekuja na mfumo mwingine umeanzisha umekuja na mfumo wa shule shikizi kwamba unafanyia majaribio, bado haijaanza kufanya kazi kikamilifu, lakini angalau wanaifanyia majaribio hiyo kitu kwamba badala ya kwamba mtoto atoke atembee kilomita 10 kwenda shule, kwa nini tusimwekee ka shule shikizi karibu na eneo analokaa akasoma shule ya awali pale mpaka darasa la pili labda, halafu baada ya hapo akaingia sasa, atakuwa tayari kidogo amesha refuka refuka, anaweza akatembea, ndio tukamleta kwenye shule mama.
Ako kashule shikizi katakuwaje? Na huku unaposema tuna shida ya walimu.
Uko sahihi kabisa, tuna shida kubwa sana ya walimu, lakini kwa sababu wale shule shikizi manake ni wanakuwa wana shule mama huko. Kwa hiyo ni ama watumie mwalimu wa kujitegemea ambaye anaweza kapendekezwa. Sasa hiyo italeta gharama tena, na wakati tunataka shule iwe bure, maana yule naye ana haki ya kupata elimu. Lakini option nyingine ni mwalimu mmoja wapo kutoka huku kwenye shule mama aende akasaidie kwenye ile shule shikizi.
Sawa sawa. Ngoja tusubiri tuone hiyo shule shikizi itakuwaje, kwa sababu si mradi wenyewe upo kwenye majaribio bado.
Ndio. Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na TAMISEMI wanafanya hiyo na UNICEF kwa kiasi fulani, na sisi tunajaribu
Sawa sawa. Bwana Ayubu, muda unatupa mkono hivi sasa tunakwenda kama saa 2 kamili hivi.
Ndiyo.
Tumalizie malizie, tuna mambo mengine mengi tu ya kufanya hapa. Tunafanya nini ili sasa kuokoa hawa watoto ambao ama kwa hakika ni wengi na wapo katika mtihani mkubwa sana, kuwatoa huko walipo na kuwapeleka katika hatua nyingine?
Kwanza kikubwa kuliko vyote, kwa sababu tayari kama nilivyosema mwanzoni, tayari idadi kubwa ya watoto sasa wanaingia shule. Tutengeneze mifumo itakayoweza kuwabakiza watoto shuleni. Na mifumo hii ya kuwabakiza watoto shuleni itakuwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba tuna walimu wa kutosha. Inawezekana walimu wapo kwa kiasi fulani, lakini namna walivyogawanywa kwenye shule ndio tatizo. Kwa hiyo unakuja kuona shule moja ina walimu 30 wakati kuna shule jirani hapo ina walimu watano na wana idadi sawa ya wanafunzi. Kwa hiyo pengine ukiwekwa utaratibu mzuri wa namna ya kuwatawanya walimu kwenye shule unaweza ukasaidia kidogo kupunguza tatizo la walimu, lakini bado pia tunahitaji kuajiri walimu na pengine tunabidi tuende level nyingine ambayo ni ngumu zaidi, kwa sababu sasa wapo walimu ambao wamemaliza shule lakini wamemaliza masomo lakini bado hawajapata ajira. Wanaweza tukaja na mfumo wa walimu wajitolee kama ikiwezekana, wajitolee kwenda kufundisha, lakini hili nafikiri bado linaweza likawa ni wazo, lakini sio la msingi sana, ila tuangalie uwezekano wa kushughulikia swala la walimu shuleni. Tuangalie uwezekano wa kuongeza madarasa kwa sababu tatizo lingine lilopo ni madarasa, watoto hawapati nafasi za hata za kukaa darasani. Kwa hiyo tushughulike na matatizo yale yaliyoko shuleni kwanza.
Tuje tuangalie nini kilichopo kwa mzazi ambacho pengine kingeweza kusaidia pia kupunguza hili tatizo kilichopo upande wa mzazi. Na kwa kiasi kikubwa lile swala la gharama tayari limeshashughulikiwa. Sasa basi itahitaji manake ni elimu tu kwa wazazi. Tuongeze elimu kwa wazazi ili kusudi hawa vijana wabaki shule, kwa sababu kitu cha msingi hapa wasitoke, Wabaki shule.
Wasitoke.
Wale ambao hawajaweza kuingia kabisa, bado kuna option ya MEMKWA kwa wale ambao wana umri wa shule ya msingi,
Elimu ya utu uzima.
Ya watu wazima, inaitwa Kobeti. Ni ya watu wazima kwa sababu ni umri wa miaka kati ya 10 na ngapi, kuanzia wale waliozidi miaka 7 ile. Anaweza kuingia kule akasoma shule ya msingi kwa miaka michache, akafanya mtihani wa darasa la 7 akaendelea na masomo. Lakini yule ambaye tena umri kidogo umeosogea au amemaliza darasa la 7 hana uwezekano wa kwenda MEMKWA, anaweza kuingia huku kwenye MECHAVI Iposa huku ambako atajifunza ufundi, ataendelea na masomo. Lakini kadri kama nilivyosema mwanzoni, msisitizo uwe ni kuwabakiza watoto shuleni.
Sawa.
Wasiende sana huko kwenye nani, huku kwenye alternative, Wabaki huku kwanza tu, angalie namna gani tunawabakiza huku.
Alternative. Sawa sawa. Bwana Ayubu, tumalizie. Shirika la Umoja wa Mataifa ambalo linahudumia watoto limejipanga vipi sasa katika kuhakikisha mnashirikiana vema na serikali na wadau wengine kupunguza adha na matatizo ambayo yanawapata watoto katika nyanja zote, elimu, afya na hali kadhalika, masuala mengine labda ya kimila na utamaduni?
Sasa kwa mfano mwaka huu shirika la kuhudumia watoto litafanya utafiti mmoja ambao ni mkubwa kidogo, Keeping Children in School. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba mtizamo wetu ni kuwabakiza watoto shuleni. Sasa tutafanya utafiti kuhusu kuwabakiza watoto shuleni. Nini kifanyike? Kwa hiyo tunaenda zaidi nje ya ile matokeo ya out of school study. Tunaenda zaidi sasa kutafuta nini kiini cha watoto hawa kuendelea kutoka nje ya shule, kwamba umesema ni umaskini. Umaskini umeathiri nini? Nini kifanyike ili kuwabakiza? Kwa hiyo nafikiri huu utafiti, nafikiri mpaka mwezi wa 12 unaweza ukawa tayari matokeo yake yako tayari, kwa sababu tayari tumeshapata mtaalamu atakayetusaidia kuufanya. Mpaka kufika mwezi wa 12 tunaweza tukawa tuna matokeo. Kwa hiyo huu utatuambia tunafanya nini ili kuhakikisha kwamba wanabaki. Na hapo sasa itakuwa ni rahisi kwetu kusema tu serikali pamoja na sisi tunakaa pamoja kuangalia tunashirikianaje baada ya kujua kwamba kiini ni hiki na pengine kama pakirekebishwa hapa panaweza kusaidia kumaliza tatizo.
Asante sana Bwana Ayubu Kafyulilo kwa kushirikiana nami. Shukrani.
Asante sana. Nakushukuru sana.
Asante sana. Huyu ni mshauri wa masuala ya elimu kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia watoto akiwa hapa nchini. Tulikuwa tukizungumza kuhusiana na utafiti uliofanywa na shirika hilo kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu ambao umebaini takribani watoto milioni 3.5 wapo nje ya mfumo wa elimu. Ina maana kwamba hawakupata fursa ya kusoma katika shule za msingi pamoja na sekondari. Nipate mapumziko mafupi na kisha nitarejea tena kuendelea zaidi na zaidi. Ni mruhusu Ayubu huyu akatekeleze majukumu yake kwa kuwa leo anaendelea na kongamano leo.
Ndio, ndio.
Na leo mada ni nini?
Leo nafikiri kuna watu ambao watakuwa wanawasilisha mada.
Elimu bado inaendelea kujadiliwa.
Ndio, ndio. Ndio msingi mkubwa wa ile kongamano.
Asante sana. Haya, nimruhusu Ayubu kutekeleza majukumu yake nami niweze kupumzika, kisha nitarejea zaidi na zaidi.